Boys, welcome back on your Build. This is another episode and this is your coach right here, CALISAH. Kama ni mara ya kwanza kabisa, Build ni platform ya kusaidia vijana kuweza kujielewa, kufahamu uelewa wa maisha in different ways. Tunaongelea relationships, tunaongelea afya, tunaongelea jamii na kila kitu. Kama ni mara ya kwanza kabisa, make sure una subscribe, then unarudi kwenye podcast ambazo zimepita ili kujua tulipoanzia mpaka hapa tulipofika. As I said, naitwa CALISAH and this podcast brought to you by Build Skin. Build Skin ni skincare products ambayo inakusaidia kuwa na ngozi nzuri. Kama una ngozi ambayo ina viperi, kama ina ngozi ambayo ina michubuko, kama una ngozi iliyopauka au iliyosinyaa, Build Skin kuwa na products zote ambazo zitakusaidia kuweza kuwa na ngozi yenye afya na kufanya muonekano wako uwe kama wa kitoto ama wa kitajiri. Okay? Also, this podcast brought to you by Fearless World. This is clothing line ambayo inakufanya unakuwa na energy, unajikubali, huogopi watu. We all know kwamba in life, in order for you to succeed, inabidi usiwe mwoga mwoga, au sio? Sawa. Leo tunaongelea jinsi gani ambavyo unaweza ukaepuka watu wenye mikosi. I'm sorry, leo kidogo tuko nje ya topic kwa sababu as I said, Build ni platform ya kusaidia watu kukua. Kwa hiyo lengo letu ni kukusaidia kuweza kufahamu vitu kwa ujumla tu. Najua kuna watu wanapenda tuongelee wanawake tu, kuna watu wanapenda tuongelee mambo ya fitness tu, kuna watu wanapenda kuona day in life, kuna watu wanapenda kuona tukiongelea kitu fulani, lakini lengo letu ni kusaidia vijana kupata uelewa wa maisha na vitu vyote ambavyo vinazunguka vya kumjenga kijana aweze kuwa strong, aweze kuwa imara, na kesho na kesho kutwa Build iweze kukusaidia kuweza kuelewa vitu vingi sana kwenye maisha. Unajua kwenye maisha ambayo tunaishi, sometimes tunakutana na watu wengi ambao tunakuwa nao, marafiki, wapenzi, ndugu, si ndio? Na kwa maisha ambayo tunaishi nao tunajikuta tunawapenda sana. Tuna spend miaka 3, miaka 4, miaka 5 na wao, lakini kumbe hatujui kwamba hawa watu labda ni wazuri au ni wabaya kwetu, si ndio? Hii imeshatokea kwenye maisha yangu kwa mara nyingi sana, lakini pia imeshatokea kwa watu ambao nawajua, lakini pia kwenye vitabu vya dini vyote imeandika. Kama wewe ni Muislamu kwenye Qur'an imeandika, kama wewe ni Mkristo kwenye Bible wameandika kwa kirefu sana. Sasa sio sisi kama Build tunataka tukukwambie kwenye lugha tu nyepesi ambayo itakusaidia kuweza kuelewa kirahisi zaidi. Sio kila mtu ambaye yupo kwenye maisha yako basi huyu mtu ni mzuri kwako. Kuna wengine si watu wazuri. Na uzuri au ubaya una nyanja nyingi sana. Unajua binadamu mara nyingi tunaishi nao kwa matendo. Unaweza ukahisi mtu anakupenda au mtu anakupenda kumbe hakupendi, au mtu hakupendi kumbe anakupenda. Formula inasema depending anything from anyone is disappointment. Si ndio? Kwa maana kwamba ukitegemea jambo lolote kwa mtu yoyote ni unajua mwisho wa siku unaweza ukafeli, kwa sababu hutakiwi kutegemea chochote kwa mtu yoyote. Inabidi utegemee vitu vyote kwa Mwenyezi Mungu tu. Unapomtegemea binadamu kwenye jambo lolote, mwisho wa siku utaumia. Kwa mfano, mimi nakupa leo pesa, nategemea kesho wewe unipe pesa, na wewe ni binadamu. Kesho usiponipa pesa utakuwa umeniangusha, si ndio? Same thing kwenye relationships. Like nakupenda na expect wewe unipende mimi. Kwa hiyo mimi nakupenda wewe, natarajia na wewe unipende mimi ili niwe na furaha. Kwa hiyo usiponipenda, ukinicheat, mwisho wa siku najisikia vibaya, na kuwa nashindwa kufanya kazi, na kuwa na hasira, nagombana na watu, na kuwa unajua mapenzi yanafanya watu wanakuwa crazy kila siku. Kwa sababu mtu unayempenda unategemea akupende kama unavyompenda, na hicho kitu hakiwezekani. Kuanzia leo ishi na hii formula. Kutegemea jambo lolote kwa mtu yoyote itakudisappoint tu, kwa sababu sio unayempenda wewe ukategemea atakupenda kama anavyokupenda. Kwa hiyo it's better you love yourself, si ndio? Mtegemee Mwenyezi Mungu na penda watu, lakini usitegemee wakupende kama unavyowapenda. Sasa leo tunaongelea, as I said, watu ambao wana mikosi, si ndio? Unajua muda mwingine kwenye maisha tunaweza tukawa tunaomba Mwenyezi Mungu atupe pesa, atupe mafanikio, atupe majina, atupe baraka, lakini unashangaa vitu vinakuwa vigumu, vitu haviendi, si ndio? Unaomba Mungu nipe mafanikio, lakini yani kila siku ya Mungu ndo mambo yanazidi kuwa magumu. Kila siku ya Mungu vitu vinazidi kuwa vigumu, like wenzako wanakupita. Kumbe Mwenyezi Mungu anajua kwamba baraka anazokupa wewe ukipata na akikupa sasa hivi zitatumiwa vibaya, kwa sababu kwenye maisha yako kuna mtu ambaye uko naye, huyo mtu sio mzuri, huyo mtu ana mikosi. Kwa hiyo inaweza ikawa labda ni rafiki ambao uko naye na Mwenyezi Mungu anajua kabisa kwamba huyu yuko na huyu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakupa mikosi kwenye maisha yako ili wewe ujifunze, ili uvunje ile urafiki na huyo mtu. Ushawahi kuona watu ambao anakuwa na mpenzi fulani afanikiwi, lakini baadaye ukiachana na mtu mwingine unafanikiwa? Ushawahi kuonaga watu muda mwingine wanakuwa na marafiki kadhaa wanafeli, lakini baadaye wakiacha hao marafiki wanakuwa wanafeli, wanafanikiwa. Hichi kitu kama unahisi ni utani, hichi kitu ni cha kweli kabisa. Watu ambao uko nao wanakusaidia sana wewe kufanikiwa. Kuna watu wana nuksi ya vitu vingi sana. Inaweza kuwa ni nuksi kiroho kwamba labda mtu mwingine labda alitembea na mke wa mtu huko akatupiwa jini, si ndio, akawa anatembea nalo na mikosi. Mtu mwingine anaweza akawa tu labda machuki ya moyoni. Mwingine anaweza akawa vitu vipo kwenye familia yake kwa muda mrefu, ana vitu mabaya ambayo yanasababisha wewe ushindwe kupata hela au ushindwe kupata mtoto, unajua vitu kama hivyo. Sasa wakati unaomba Mwenyezi Mungu akusaidie kuweza kufanikiwa kwenye ndoto zako, si ndio? Mwenyezi Mungu anazidi kukuonesha sababu za kugombana na mtu. Yaani kwa mfano, hii mara nyingi kwangu mimi imetokea nikiwa naomba zangu dua ya vitu kadhaa kadhaa. The next day nikiamka naanza kuona watu naowapenda, naanza kugundua vitu vibaya kwao. Yaani nagundua kwamba labda aliniongelea vibaya au labda alinifanyia hiki, labda aliongea hiki. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa sijui naanza kuviona. Imekuwa ikiniumiza sana hiyo. Yaani siku ambayo labda nitakuwa nimefanya ibada ya kutosha au kuna kitu nimekaa na Mwenyezi Mungu anisaidie, naanza kuona kuna watu ambao wako karibu, naanza kuona sura zao. Yaani najua kuna siri kama nilikuwa sijui nitajua. Na imekuwa ikinipa tabu muda mrefu kwa sababu imekuwa ikitokea hivyo, lakini kwangu mimi nikajua labda tu ni kibinadamu, lakini kumbe Mwenyezi Mungu anakupa sign kwamba unamwona huyu mtu mwache, fanya hiki, fanya hiki. Na watu nikiachana nao kwa muda fulani nakuta nafanikiwa sana. Kwa mfano kwenye mapenzi nimekuwa na watu ambao nikiwa nao vitu naenda, lakini vitu vyangu viko slow vinaenda. Watu wengine hawaoni, ila mimi naona, napoteza vitu, napoteza, unajua biashara zinakufa, kuna some stuff inatokea ambavyo sio vizuri. Lakini kwa mfano nikiachana nao kwa wiki moja tu naanza kuona more opportunities zinakuja, wanakuja marafiki wapya, kuna deals zinakuja. Nikirudiana nao tena vitu vinafunga. Unajua hichi kitu kimetokea kwa watu wengi sana, na kuomba kuanzia leo anza kupay attention kwenye watu ambao unazunguka nao. Ukiwa unaomba Mwenyezi Mungu, muombe sana akuoneshe watu wazuri na watu wabaya kwenye nini yako. Kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana ambavyo watu vijui. Najua kuna mtu atasema, oh, jamaa sasa hivi kaanza kuwa mhubiri. No, huu sio uhubiri, hichi ni kitu ambacho cha kweli kabisa. Qur'an imeandika, Bible imeandika, si ndio? Watu ambao tunafanya nao mapenzi, watu ambao tunalala nao vitandani, wengi wao wanakuwa ni watu wachafu, wengi wao wanakuwa ni watu ambao yani wana maspiriti mabaya, wametembea na kila mtu. Huwezi ukatembea tembea na kila mtu, kila mtu ana vitu vyake. Unapofanya sex na mtu mnabadilishana na nguvu. Utu wa mtu ni uchi wake, utu wa mtu ni uchi wake. Ndio maana watu wanavaa nguo. Ndio maana mzazi akikuvulia nguo anakwambia amekosea radhi. Thamani ya mtu iko kwenye nyeti zake. Wewe leo hii ukimwona mtu yoyote unayemheshimu akiwa uchi, basi heshima yake yote inashuka. Kwa nini? Kwa sababu nyeti za mtu ndo zinabeba hadhi yake. Sasa inavyotokea wewe ukawa unatembea tembea na watu wa ovyo ovyo, unaokota watu 5,000, 10,000, unanunua barabarani, unalala na huyu, uchagui watu wa kulala nao, ndio jinsi ambavyo unaharibu nguvu yako ya mafanikio, unaharibu nyota yako, nyota yako inakuwa chafu.
Kuna watu wana magono, kuna watu wana manini, kuna watu kwenye familia zao zina mikosi, kuna watu wana mavita vita ya kiukoo. Unajua huwezi ukawa tu unafanya fanya mapenzi na kila mtu, lazima uchague watu. Chagua watu wanaojishughulikia. Pesa huwa haikai sehemu chafu. Sometimes unaweza ukajiona kama labda unakosa pesa. Pesa na uchafu havikai kabisa. Namaanisha uchafu, na maana uchafu hawa, kuna vitu vingi sana kwenye nafsi, kuna vitu vingi sana, lazima uwe msafi. Usafi inamaanisha uwe unafanya mtu wa ibada. Kama sio mtu wa ibada, uwe ni mtu ambaye unajishughulikia, unatoa sadaka, unajua unaamini, unasaidia watu. The more unasaidia watu, ndio more ambavyo Mungu anakufungulia vitu na kuwa msafi. Sasa kuna watu hawajali hivyo vitu. Wao kila siku wanataka kuwa na mtu tofauti, kuwa na mtu tofauti, kuwa na mtu tofauti sawa, lakini most of us tunalala na watu ambao wana mikosi. Hii inasababisha maisha yetu yanakuwa ni magumu sana, si ndio? Kwa hiyo hii imeshatokea kwangu mara kibao, na mara siku za zamani nimekuwa nikipuuzia, lakini siku hizi nimekuwa ni mtu makini sana. Sifanyi kabisa, mimi sio mtu ambaye natembea na kila mwanamke, nachagua sana wanawake wa kuwa nao. Na hii ni kitu ambacho nimechelewa kujifunza, lakini sitapenda wewe ambao unasikiza hii podcast ukakutana na situation kama ya kwangu. Nataka uwe makini sana kwenye kuchagua watu. Kuchagua watu kutakufanya muda mwingine ufanikiwe au feli. Usikae kae tu na kila mtu. Kuna watu ukiwa nao kwenye urafiki au kwenye mahusiano, unashangaa mambo yako yanafanikiwa kabisa. Yaani kuna madada wangapi ambao tunawajua wametembea na watu maarufu, baada hapo nyota zao zikang'aa. Kuna madada wangapi tunawajua wametembea na watu fulani nyota zao zikang'aa. Kwa hiyo the more ambapo unakuwa na mtu msafi, mtu ambaye anajishughulikia, mtu ambaye anapendwa na watu, ndio namna ambavyo nyota yako pia inakung'aa. Lakini ukikaa na watu wa ovyo, nyota yako inafifia. Lazima uanze ku pay attention kwa mtu unayelala naye. Huwezi kuwa unalala the all night na mtu umempata club tu. Huwezi kukaa unalala na mtu ambaye hujui background yake, hujui vitu anavyofanya. Hii inakuumiza zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu muda mwingine anashindwa kukupa baraka kwa sababu anajua baraka ambazo atakupa zitatumiwa vibaya na mtu ambaye uko naye. Kwa hiyo anachofanya sasa Mwenyezi Mungu anakupa sababu za kuweza kuachana na huyo jamaa au huyo mwanamke au huyo rafiki. Alafu ukiachana naye unashangaa mambo yako yanafanikiwa. Kwa hiyo kama umeanza kuona dalili kadhaa kadhaa kwa rafiki zako, basi it's time kuweza kuwaacha. Tunapokosea sisi binadamu ni kwamba tunapogombana na watu, si ndio? Mungu anapotuonyeshia kwamba hawa watu ni wabaya, sisi kwenye moyo wetu tunakuwa na memories kwamba hawa watu tumekaa nao miaka 3 bwana, miaka 4, tunawapenda, si ndio? Kwa hiyo tunakuwa hatukubali kukaa na maumivu kwa sababu tumewazoea. Kwa hiyo baada ya siku 3 tunaomba Mwenyezi Mungu tena, Mungu aturudishie hawa watu. Yaani leo hiyo umeachana na mwanamke wako kisa amekucheat au kisa amefanya jambo baya, siku 2 unakaa unalia, alafu unaomba Mwenyezi Mungu, naomba umrudishe Aisha tena kwangu. Mungu naomba umfanye Aisha anikubali. Mwenyezi Mungu ukimwomba anakupa. Kwa hiyo atakurudishia yule mtu, lakini yeye Mwenyezi Mungu anajua kabisa huyu mtu ni mbaya. Kwa kuwa wewe unataka wakurudishia na kurudishia. Ndio maana most of us ni watu ambao hatuna mafanikio kwa sababu tunashikilia vitu ambavyo sio vizuri. Sasa naenda kufundisha njia 4 ambazo zitakusaidia kuweza kushindana na hii situation na kuweza kushinda. Kwanza kabisa, anza kuomba Mungu. Kuwa ni mtu ambaye unafanya ibada. Ibada ni kitu cha msingi sana, si ndio? Qur'ani inasema inapotokea watu wawili wanagombana au wanashindana, Mwenyezi Mungu anamsikiliza yule anayefanya ibada. Kwa hiyo ina maana wewe unafanya shughuli yoyote, kwa mfano uwe unaiba, uwe unapora, uwe unaimba, unafanya chochote, hakikisha unafanya ibada. Ibada itakusaidia Mungu kukupa njia kwenye hicho ambacho unakifanya, si ndio? Sitaki kuanza kufundisha watu namna ya vitu vya kufanya, sijui acha hiki acha hiki. No. We just fanya, lakini pata muda kuomba Mwenyezi Mungu akuoneshe njia. Hilo la kwanza. La pili, usimpangie Mungu cha kufanya. Namaanisha ukiwa unaomba usiseme kwamba eti Mwenyezi Mungu nirudishie huyu, Mwenyezi Mungu huyu bwana fanya nisamee, Mwenyezi Mungu nyumba ninayokaa naomba nisifukuzwe. Unajua zile Mwenyezi Mungu fulani rafiki yangu naomba tusigombane. Unajua hapo ni kama unampangia Mwenyezi Mungu cha kufanya. Ukute muda mwingine Mwenyezi Mungu anajua kabisa kwamba huyu mtu ambaye umegombana naye ndio mtu ambaye mbaya.
Alafu kesho yake Mungu labda alipanga akupe watu wengine wapya au akupe njia nyingine nzuri zaidi ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo unapoanza kumpangia sasa cha kutaka wakati hujui unapoenda, Mungu yeye atakuletea mtu wako ambaye unataka akusamee, atakusamee, lakini Mungu bado ataendelea kuonesha kwamba huyo mtu sio mzuri. Kwa hiyo after 2 years jambo litatokea tena. Kama alikucheat atakucheat tena. Unajua, na hiyo itakuwa ni mbaya zaidi sababu muda utakuwa umeenda na itakuumiza zaidi. Au sio? Kwa hiyo usimpangie Mungu cha kufanya. Ambacho inabidi ufanye ni kwamba wewe omba Mwenyezi Mungu akufanye uwe better. Mwenyezi Mungu akufanye uwe better, uweze kukabiliana na situation yoyote. Mungu akuletee watu wazuri kwenye maisha yako. Mungu akutolee watu wabaya. Mungu yeye anajua nini ambacho anataka. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu akupe watu sahihi. Kama kuna mtu mbaya mtoe. Kama kuna mtu ametoka, Mwenyezi Mungu najua huyu umemtoa kwa sababu sio mzuri kwangu, I believe kuna mtu mwingine unaniletea, kama sio kesho, kesho kutwa. Najua vitu kama hivyo. Usiseme tu kwanza kung'ang'ania, naomba tu Aisha, naomba Majuma nirudie, naomba Anita nirudie. Unajua sometimes hii inakukosa sana, kwa sababu ukute kuna watu wana mikosi, Mungu amekutolea ili akupe mafanikio, na Mungu hawezi kukupa mafanikio kama anajua mafanikio ambayo atakupa yatatumiwa vibaya. Kwa hiyo anakunyima mafanikio. Ukiachana na huyo mtu, Mungu atakupa tu. La tatu, kubali kila hatua. Sometimes kwenye maisha tuna vitu ambavyo tunapitia. Unaweza ukawa labda tajiri ukapoteza vitu, unaweza ukawa labda usafiri wako umepata ajali, gari iko garage, umeweza kutembea na gari. Inaweza kuwa labda nyumba ambayo ulikuwa unakaa ilikuwa ni nzuri, baadaye ukafukuzwa, ukashindwa kulipa kodi. Sometimes unaweza kuwa kuna marafiki ambao uko nao ukagombana nao. Kwa hiyo hii itakuumiza, lakini kama ni mtu ambaye unaomba Mwenyezi Mungu, kubali kila hatua. Hii hatua unayokubali, Mwenyezi Mungu atakupa nguvu zaidi. Yaani kubali, sema jamaa, okay sawa bana, nyumba nilikuwa nakaa hivi na hivi na hivi. Kubali ile hali kwa muda mchache. Usijaribu kutaka kupambana kurudi kwa haraka. Wengi wao wanafeli kwenye maisha kwa sababu ulikuwa ni mtu ambaye una spend kwa siku 500,000 unatumia, si ndio? Imetokea umepata matatizo, una uwezo wa ku afford kutumia 500,000, unataka kukopa kunini, hii itakuumiza sana. Kubali ile hali kwamba nao mimi sina, itabidi nikae nyumba ya shilingi 80,000. Kubali hali kwamba gari yangu ni mbovu, acha nipande Uber. Usitaki mambo kutaka kukodi magari ya watu, kutaka kuonesha watu nacho, kuonesha watu na pop champagne na Hennessy. Hii itakufanya unakuwa unaumia zaidi. Kubali hali yako, kubali kwamba bana, mimi sasa hivi sawa, kwa mwezi huu sina, ila nitakuwa sawa. Kwa muda wangu huu miezi mitatu hii, acha nikae hivi, acha nikaa hapa, acha niwe na huyu, acha nipunguze bata, kitu kama hiko. Ya nne, kubali maumivu. Kwenye muda wote ambao utakutana na vitu vinavyokuyumbisha, labda kwa sababu ya mambo hayo ambayo nimeongelea, jaribu kukubali maumivu. Kubali maumivu kwa siku kadhaa. Umeachana na mtu unaumia, kubali maumivu, yani lia, kubali kwamba okay sawa, kubali. Mwenyezi Mungu anakujenga kukupa mtu bora zaidi, si ndio? Cha tano, amini. Amini kwamba kuna mwanga utakuja mbele. Amini kwamba kuna vitu vitakaa sawa. Amini kwamba aliyetoka Mungu kamtoa makusudi na atakuletea mtu mwingine. Ukifuata hizi hatua tano, utakuwa ni mtu ambaye unaanza kuona mafanikio. Sisi wengi wetu ni watu ambao hatujui tunapoenda, lakini hatukubali kupoteza watu tunaowapenda kwa sababu tuna feelings kwamba bwana, huyu mtu nimekaa naye miaka miwili, miaka mitatu bwana, atakuwa na mtu mwingine. Wakati kumbe kuna watu wengine bora zaidi. Fikiria wewe, kuna watu ulikuwa unawapenda wakati uko primary, leo wako wapi? Umeona? Kuna watu ulikuwa sekondari nao, leo wako wapi? Kuna nyumba ambazo ulikuwa unakaa zamani, kuna watu walikuwa na marafiki, leo wako wapi? Unaelewa? Kwa hiyo sometimes hii njia ambayo tunapita lazima tuninie. Kuwa makini sana kwenye watu ambao tuko nao. Wengi wetu tunakuwa na watu wenye mikosi, marafiki, maofisini, kwenye manyumba, kwenye manini. Mikosi inakuja kwenye namna nyingi sana. Sometimes hata dhuluma tu unaweza kuwa na mikosi. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akawa anatapeli watu, kutapeli watu, watu wanakuwa na kinyongo, watu wanakuombea dua mbaya, unajikuta una mikosi, hufanikiwi kwa sababu una mikosi. Mtu mwingine anaanza kusema mbona mimi sijawahi kuwa na mtu mwenye mikosi. Mikosi inakuja kwa namna nyingi sana, sio tu kwa namna ya majini, kuna vitu vingi vinasababisha mikosi. Ndio maneno ya watu, macho ya watu, husda, nyota, unajua kutofanya ibada, kutembea na wapenzi wachafu, Unajua kukaa sehemu mbaya, kuna manyumba mengine na mazindiko ya vitu vya kishirikina, vitu kama hivyo. Najua kuna watu hawaamini haya mambo, lakini kuna vitu vingi kwenye maisha hatuvijui vinavyofanya kazi, lakini tunatumia. Most of us hatujui rice cooker inapikaje wali. Unajua wewe unajua rice cooker inapikaje wali? Lakini ambacho tunajua ni kwamba tu ukitia mchele, ukitia na maji na chumvi, ukifunika ukizima, wali umeiva, right? Yeah, kwa hiyo kama kitu ukielewi kinavyofanya kazi haimaanishi kwamba hichi kitu cha uongo. Wewe unafahamu kwa nini friji inagandisha? Unajua okay, unapanda gari, unaendesha gari, unajua gari inafanyaje kazi mpaka inatembea. Why you drive? Basi ungefuatilia kujua kwamba mbona gari inatembeaje, lakini ufuatilie, si ndio? Unapanda ndege, ndege inapaa, unajua ndege inavyopaa? Hujui, kwa sababu haupo kwenye sekta hiyo. Kwa hiyo kwenye sekta nyingine watu wanafahamu system inavyoenda. Kwa hiyo haya mambo ya kishirikina, mambo ya nyota, mambo ya nini ni vitu ambavyo vipo. Wewe kutovielewa au kutoviamini haimaanishi kwamba vitu havipo. I think ni kwa sababu tu hujapata watu wa kuelewesha au kufuatilia kiundani au kukutana na watu ambao wanajua au kusoma vitabu vya dini na kila kitu. Dini yenyewe imesema kuna vitu vingi ambavyo viko vimejificha kwenye dunia hii. Mpaka leo bahari, science imeshindwa kufahamu kwamba kwenye bahari kuna vitu vingapi ambavyo vyote vinapatikana kwenye bahari. Mpaka leo kila siku bahari inaendelea kutoa miujiza. That means kwenye dunia kuna vitu vingi ambavyo vimejificha ambavyo kama binadamu hatuelewi. Kwa hiyo kutoelewa jambo haikufanyi wewe kuhisi kwamba hili jambo ni la kweli au ni la uongo. Swala la mikosi ni la kweli. Mimi kwenye maisha yangu nimeshalipitia sana, kuna rafiki zangu wanalipitia sana, vitabu vya dini vimeongea. Kwenye maisha tunaona watu wanakuwa machizi, kuna nini, vitu vingi tu sana. Kwa hiyo anza kupay attention kwa watu ambao kuna ukaribu. Kama unahisi kuna bad vibe, amini sana instinct zako. Kama unahisi mtu muamini, basi huyo mtu sio mtu mzuri. Sometimes feelings zetu za kwenye nafsi zinakuwa ni za kweli, ila tu tunakuwa tuzisikilizi. Mtu mwingine anakuomba hela, lakini the more ambavyo unataka kama unasita kumpa hivi, unasita, unasita, unajua unasita, lakini basi kama unasita usimpe, kwa sababu unavyosita kuna kitu kiko kwenye nafsi yako inakwambia hichi kitu sio cha kweli. Kwa hiyo anza kusikiliza mwili wako, listen to your body, listen to your brain every time unapofanya kitu. Hata kwenye kuswali, kaa sikiliza mwili wako, sikiliza, kuwa makini kusikiliza nafsi zako na mwili wako kwanza kabla ya kumsikiliza mtu. Mwili wako kaa nao vizuri, kuna vitu vingi sana utakuja kujua. Hata kwenye mazoezi, siri pekee ya kujaa kwenye mazoezi ni kusikiliza mwili wako. Ukiwa unafanya shoulders, hakikisha ile sehemu unayoitarget unaisikia, yani zima sehemu zote, sikiliza ile muscles ambayo ile muscle unayo hit. Like pay attention kama umekaa kwenye shoulder press, hakikisha unaisikia, yani from delt ina hit kabisa. Kama unafanya biceps, pay attention kwenye, sio tu unafanya movement, sikiliza mwili wako, na kama mwili wako umechoka, acha, usiendelee. Learn to listen vitu ambavyo viko kwenye mwili wako wenyewe, vina siri kubwa ambavyo huvijui, au sio? I hope this kidogo itakufungua. Kama umependa au kama ushawahi kukutana na hii situation kwenye maisha yako, tuambie kwenye comment. Kama unadhani pia imekusaidia au umejifunza kitu, tuambie kwenye comment. Kama ni first time, please, please naomba subscribe. Weka alarm, rudi kwenye podcast ambazo zimepita. Follow us kwenye Instagram, Build Power. This is your coach. I love you boys. See you next time.